Na ndio maana tumewekewa katika hii Ramadhani. Bibi Aisha alipomuuliza Mtume, niseme nini mimi nikiona Lailatul Qadri au nikihisi? Sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Istighfar bado, nisamehe ya Rabbi makosa yangu, wewe ni mwingi wa kukubali toba. Kwa hiyo tunaweza tukasema Ramadhani yote ni istighfar, ni kuomba msamaha. Umar ibn al-Khattab akamalizana na Uwais al-Qarni na akapata dua. Uwais alivyorudi kwao, wanasema shurahu al-hadith pale pale alimuuliza, nikuandikie barua, unakwenda zako Kufa kwa amiri wa Kufa atakukirimu. Kishajua thamani ya huyu mtu Umar, kwa hataki apate tabu. Yeye ndo president, yeye ndo khalifa, yeye ndo sultan, yeye ndo mfalme, hao wote magavana wake. Sasa chukua barua hii, ukifika Kufa katika ziara zako unazokwenda, na amejiachia, ametoka baada ya kwamba mama tena ameshamalizana naye kwa wema kabisa. Uwais, chukua barua hiyo. Umar, Uwais anamwambia hapana, hapana, nataka niwe kama watu wengine vile walivyo hawa makundi wa watu ambao hawana isipokuwa yale waliokuwa nayo wenyewe. Sitaki kitu chochote, niache niwe mmoja miongoni mwa hawa watu, niwe hivi hivi hivi, niache. Kakataa. Subhanallah. Ukiona watu wanasifiwa, watu wanapewa ausaf, ni material ya aina yake. Kisha akaondoka. Ikawa bado Umar, wakija watu miaka mingine alikuwa anawauliza vile vile, vipi Uwais? Akaja bwana mmoja, wanasema katika ashrafu qaumin huko Yemen, wujahau qaum, watu wenye nafasi, waheshimiwa fulani hivi, makabila matukufu. Akakutana na Umar akamuuliza, nipi habari kuhusu Uwais? Yule mtu akashtuka, maanake anajua anapomtambua yeye ni mtu ana mbele ana nyuma, hapo anaulizwa na mtu kama Umar. Akamwambia Umar, wewe unamuulizia nini yule? Mtu yule ana umuhimu gani wa kuulizwa na watu kama hivi? Haja yako nini kwa yule mtu wewe? Umar akamshangaa huyu mtu, ina maana huyu mtu hamtambui Uwais. Akamwambia thakilatka ummuk, kama kumwambia hasara yako. Adrikhu, nenda haraka kamdiriki, liyastaghfira lak, kamwambie akuombee dua. Uko wapi wewe? Mzigo wa mama yako wewe. Wewe ni mtu umezaliwa hasara tupu, kumbe. Haraka kamtafute upate. Yule bwana alivyoambiwa yale, kama kabutuliwa hiyo. Huyu anaonekana si mtu wa kawaida Uwais. Alivyotoka huko akaenda akamtafuta. Wanasema shurahul hadithi, huyu mtu kwanza alikuwa akimuudhi sana Uwais, kisha alikuwa ni mtu ambaye anamdharau sana, lakini leo kapata salamu, anambia nenda tena kutoka kwa Amiri al-Mu'minin. Yaani wewe mtu ulikuwa unambeza kila ukipita unamtukana unamuudhi, alafu umeenda kwa ikulu kule kwa president akwambia fulani unamjua? Ndio. Mtu muhimu sana yule, ukitoka hapa nakupa salamu za nenda kwa hapo. Sasa ndio utajua hujui. Ndio maana unaambia usimdharau mtu. Unaweza ukaenda ukampata pahali ambapo unataka kufika pale, lakini unaona haya nitafikaje? Unayakumbuka yale maneno ulikuwa ukimwambia. Ndio maana unatakiwa mambo mengine uweke akiba. Anasema mfanya biashara mmoja aliwahi kukamatwa na makutai turuq, wakabaji wale, eka kila kitu chini mwenyewe, akaeka mzigo wake, hela zake, toa kila kitu mfukoni, katoa kila kitu. Haya, kaa hapa.
Hakika ameshatoa kila kitu, jamaa wakachukua mpaka chakula. Alikuwa na chakula chake. Unajua zamani wakisafiri watu na chakula chao. Wazee wale wakachukua chakula wakaanza kula chakula chake, yule hela zake, amechukua nguo, amechukua mzigo, amechukua na chakula anakula. Sasa yule mwenyekiti wa wezi wale yuko pembeni kule, yeye anaangalia wenzake tu anakula. Sasa likamshangaza yule, anamwambia mbona uli na wenzako mshaniibia sawa, lakini kula mbona uli? Yule akamwambia nimefunga leo. Akamwambia ama hii ajabu, mnaniibia alafu mnafunga bado. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa havifanani na ile kazi unayoifanya. Ile kazi unayoifanya havifanani. Yaani wewe umenikaba, mmechukua kila kitu, hamjanibakishia chochote, alafu bado mnafunga pia. Haya. Sasa akamuuliza, hebu nipe hikma yake nini? Akamwambia ndio, yote haya tunayafanya, lakini tunaweka akiba. Milango ya Mwenyezi Mungu yote tunauacha mlango mmoja wazi, wakati wowote tunarudi kwa Mungu. Sasa wezi wanaweka akiba. We ukiishi na wenzako weka akiba, usigombane na mwenzako ukasema mimi sihitaji chochote we kutoka kwako, ukifa wewe usiniziki wala mimi si chochote. Kufa kutozikana, hapana. Inawezekana ikaja siku ukamhitaji, basi yeye weka akiba. Ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna aduwaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Haya maneno ya hekima kweli kweli. Basi Uwaisul Qarni yule bwana Umar akamwambia nenda tena, wahi, huyu mtu akiondoka akifa utakosa kitu muhimu kama dua. Huyu bwana akaenda, ikabidi tena akunje sura, achune uso, aende amfuate Uwaisul Qarni. Akifika tu Uwais mwenyewe akashangaa, namuona mtu ambaye zamani hana mulahaka na yeye, ana muudhi, anamkera, kaingia anampa salamu. Ehe, wa alaikum salam. Anasema jitu litastaghfir Allah li atlubu dua, nataka dua, niombee kwa Mungu anisamehe makosa. Uwais akamwambia unatoka wapi kwani? Sasa nimetoka Haramaini huko, nimetoka haji. Akamwambia basi wewe safari uliokwenda wewe ndio aula zaidi kuniombea mimi. Na hawa watu huwa hivyo, hata ukimwambia niombee, akamwambia wewe ndio wewe bora kuliko mimi. Sio yule anayejilabel akajitangaza, mkitaka mtu wa kupokea dua zenu ndio mimi, mkitaka mtu fulani fulani ndio mimi, mkitaka hapana. Mimi na wewe. Wewe umetoka Makka safari kama hii, alafu unataka mimi ndio nikuombee dua? Amna, niombee wewe. Anasema hapana, wewe ndio una haki ya kuniombea, niombee dua. Alipokuwa ana insist yule bwana, Uwais akamuuliza swali, akaona huyu sio kawaida, sio yule niliyemjua kwanza. Akamuuliza, hal qabalta Umar, kwani wewe huko ulikotoka we umekutana na Umar ibn Khattab? Yule bwana akamwambia, akajua hayo yote haya anayejua ni nani? Na Umar. Na huyu mtu lazima kapitia kule. Unajua kitu fulani kikitoka, siri fulani ikiliki, na wewe hukumwambia mtu isipokuwa fulani, bila shaka utaenda kumwambia bwana, wewe siri uliitoa, kwa sababu mimi sikumwambia mtu yoyote zaidi yako wewe. Sasa yule mume, aqabalta Umar, ulishaonana na Umar huko? Akamwambia ndio. Akamwambia basi nitakuombea, lakini kwa sharti ya mambo matatu. La kwanza, usiniudhi tena, usinikere tena. Akamwambia sawa, hilo umepata, niombee. La pili, usimwambie mtu yoyote haya aliyokuambia Umar kuhusu mimi. Yaani wao watu hawataki hata kujulikana mambo yao. Basi hilo hilo ambalo umelisikia kwa Umar usilitaje tena, wala usimwambie mtu yoyote mwingine. Akamwambia sawa. Rawi alhadith au mazungumzo haya akiitwa Uwais ibn Jabir, akiitwa Aisar au Uyaisar ibn Jabir, kitu kama hicho katika majina ya mashurahu alhadith na wapokezi wa hizi akhbar.
Yasir au Uyaisir ibn Jabir. Akawa anasema la tatu nimelisahau. Unajua wapokezi wa hadithi wengine wanakuwa wanasahau, na sisi ndo tukakosa kulijua la tatu lilikuwa nini. Kaambia hayo mawili, nasema na la tatu nimelisahau. Katika kusimulia kwake akalisahau. Basi akamwambia umepata, usimwambie mtu yote mwingine na usinikere tena, usiniudhi. Akamwombea dua. Uwais huyu tarjama yake ulama tarikh wanasema alikwenda baadaye kwenda kuishi Al-Kufa, Iraq. Watu wakajua habari zile za Uwais al-Qarni. Sasa kila mtu alikuwa akimuomba, akimwona niombee dua, akimwona niombee dua. Fakhafa ala nafsihi, mpaka akawa anajiogopea, hawa watu kila anayeniona nitakie dua, niombee dua, niombee istighfar. Sasa na mimi atanisamehe nani? Mimi ataniombea nani? Anasema akajiogopea nafsi yake, akapotea. Zipo baadhi ya riwayat kwamba alikufa shahid katika vita vya Siffin, vita vile katika zile fitan ambazo ziliwahi kutokea huko Siffin, ni vita ambavyo ni maarufu, tutakuja kuvizungumza siku nyingine. Akauawa huko. Wengine inasemekana alikwenda katika baadhi ya miji ambayo watu hawakujua amekwenda wapi na hawakumuona tena habari zake. Uwaisu ibn Amir al-Qarni. Mwenyezi Mungu atukusanye na mawalii wake chini ya bendera ya la ilaha illa Allah pamoja na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darsa zetu zimeanza kwa staili hii leo na insha Allahu taala kesho zitaendelea mpaka pale ambapo tutazungumza mengine kuhusu durusi zetu, lakini darsa leo, kesho, na zitakuwepo darsa za mashekhe mbalimbali akiwemo Sheikh Khamis Abdul Hamid siku zake zile za Ijumaa katika darsa ya tafsir itakuwepo.